Mashambulizi zaidi yameripotiwa kote Ukraine ni siku chache baada ya moja mashambulizi makali zaidi ya Russia katika vita hivyo. Maafisa wanasema kituo cha kuzalisha gesi na kiwanda cha makombora huko Dnipro vilikuwa miongoni mwa shabaha za hivi punde na kwamba takribani watu 4 walikufa katika eneo moja. Katika wiki za hivi karibuni Russia imeazimia kulenga miundombinu muhimu ya nishati ya Ukraine kufuatia msururu wa vikwazo vya uwanja kivita. Moscow bado haijatoa maoni yoyote juu ya madai ya mashambulizi ya Alhamis. Watu 4 walifariki kutokana na mgomo wa usiku kucha kwenye majengo ya makazi katika eneo la Zaporizhia, kulingana na ofisi ya rais. Wakati huo huo, makombora yalipiga moja ya miji mikubwa ya Ukraine, Dnipro, alisema mkuu wa mkoa huo, na kusababisha moto katika kituo cha viwanda na majeruhi 14. Waziri mkuu aliongeza kuwa kiwanda cha Pivdennmash mjini humo, ambacho kinazalisha makombora miongoni mwa bidhaa nyingine, kimeshambuliwa kwa bomu. Karibu na hapo makombora 70 yalisemekana kutua kuzunguka mji wa Nikopol na kuharibu miundombinu na kuacha maelfu ya nyumba bila umeme na maji.